Basi Jasmine aliachwa pale peke yake. Aliachwa pale akaendelea kukaa pale pale akitafakari mambo mawili matatu. Unajua kuna muda ukipata nafasi ya kuwa peke yako itumie vizuri. Tafakari mwenyewe. Angalia ni nini unaweza kufanya. Kwa mfano ndugu yetu huyu Jasmine alikuwa na mambo mengi sana. Akigeuka Ethan, akigeuka Kelvin, akiangalia huku kuna kichwa kisichokuwa na akili ambacho kimeshakuwa mzigo kwa shingo, Rachel. Rachel ni mtu anayemshinikiza sana. Ni mtu anayemfanya mwenzake akose raha, apoteze amani yake binafsi. Basi muda huwa hausimami nao. Labda uwe kama Joshua uweze kusimamisha jua, lakini kwa karne yetu hii, kwa kizazi chetu hiki cha Gen Z, sidhani kama kuna mtu anaweza kufanya hivyo. Basi alimuona Kelvin akiwa anakuja pale alipokuwa amekaa. Hakuja mikono mitupu. Alikuwa amebeba zawadi. Zawadi ambayo alikuwa amekabidhiwa kule ndani. Akafika akamwambia Jasmine, hii ni ya kwako. Hii chukua wewe. Akamwambia kwa nini ya kwangu? Kwa nini mimi? Ya, wewe ndiye uliyepokea ile bahasha. Wewe ndiye uliyeiokota ile bahasha namaanisha. Kwa hivyo mimi nilipeleka tu na wamenikabidhi hii zawadi. Sina budi kukupatia wewe Jasmine. Jasmine alishindwa ni nini azungumze. Ameshapewa zawadi. Nini atasema? Aliichukua ile zawadi. Ya. Cha kupewa si cha kuiba. Akaipokea. Lakini muda haukupita naye alikuja kuitwa. Akaambiwa anaitwa kule ndani. Jasmine akasema, Kelvin, naomba unishikie hii. Nikirudi nitaichukua. Kwa sababu umeshasema ni ya kwangu, nikirudi basi nitaichukua. Aliingia kwenye ile ofisi na aliyekuwa anamuita alikuwa ni Eva. Muda ulikuwa tayari waweze kuondoka. Bibie huyu ambaye nyota yake inazidi kung'ara alikuwa na mwaliko wa kutolewa jioni ile. Hakuwa na budi kukubali. Safari ilianza. Walifika mpaka nje pale kwenye maegesho ya magari. Hauwezi kuamini, gari ambayo walitarajia kuipanda ilikuwa ni gari ya Ethan. Ethan akasema, Jasmine, mmejuana? Kumbe mnajuana. Eva alishtuka sana. Hakutegemea kama wale watu wawili wangekuwa wanajuana. Ndiyo, tunafahamiana. Basi moja kwa moja walipanda kwenye ile gari na kuondoka. Lakini huwezi kuamini, mambo yote hayo yalipokuwa yanaendelea, Kelvin aliyashuhudia. Jasmine alihisi tu kabisa kwamba Kelvin anaweza kuwa maeneo haya, lakini hakutegemea kama angekuwa anashuhudia yale yote aliyokuwa yanaendelea. Hakutegemea. Alijisikia vibaya kwamba mimi nimeleta zawadi, nimekuja kumkabidhi zawadi, lakini hii zawadi ameniachia mimi. Ameondoka na mwanaume mwingine ninayehisi kwamba anamtaka. Na ukizingatia kwamba huyu kijana wetu Kelvin ni mtu ambaye ana wivu sana, ni mtu ambaye yani hataki cha kwake kiguswe, lakini sio chake, anajimilikisha tu kwamba Jasmine ni wake na hataki aguswe na mtu mwingine. Kelvin alibaki ameduaa pale alipokuwa amesimama, tena akiwa ameshika ule mzigo wake wa zawadi. Sikutegemea kabisa kama Jasmine anaweza kuwa hivi. Jasmine huyu ninayempenda, hivi vitu nilivyompa ina maana havina thamani yoyote? Hajajali hata kile kidogo ambacho nimemletea. Alijiuliza sana. Wewe, mbona umesimama hapo kama mlingoti? Kuna shida gani? Kelvin alishtuka baada ya kumwona Rachel akiwa anamuongelesha, wakati huo yeye alikuwa kwenye mawazo mazito sana. Shida nini Kelvin? Hamna kitu chochote. Huu mzigo gani? Kevin alimuonyesha ule mzigo Rachel. Ndio zawadi waliokupatia? Ndiyo. Okay, sasa fanya kama vile tulivyoongea. Fanya kama vile tulivyokuwa tumekubaliana. Kevin alitaka kumwambia Rachel kinachoendelea lakini akasita. Utawezaje kujiaibisha wewe? Unatoa wapi hizo nguvu?
Lakini Rachel aligundua kitu. Unajua mtu akiwa hayuko sawa anakuwa hana attention na wewe. Ni mtu ambaye anakuwa yupo yupo tu. Wewe utatumia nguvu nyingi kuzungumza, lakini yeye anaonekana kama yupo kama hayupo. Yupo kimwili, niseme hivyo. Wewe una shida gani kwani? Kevin aliitikia tu kwa kichwa huku roho ikiwa inamuuma. Roho ilikuwa inamkwangua visivyokuwa vya kawaida. Kaa chini basi tuongee vizuri ndugu yangu. Nini kinaendelea kwani? Na Jasmine yuko wapi? Jasmine ameondoka. Oh, sawa. Yule dada anaitwa Eva. Ndio, amekuja kumfuata pale ndani. Ila usijali sana, kesho tu utampata. Kesho ni siku nyingine ambayo utakuwa naye karibu. Utampatia hiyo zawadi. Mbona nilishampa tayari. Umempaje sasa Kelvin? Mbona bado uko nayo mkononi? Nimempa kabisa kwenye mikono yake, nimemkabidhi. Baada ya hapo akanikabidhi akasema akitoka huko atakuja kuchukua kutoka kwangu. Angalia sasa. Ameondoka na amepanda gari ya Ethan. Hajaja tena kwangu, hajarudi kwangu Rachel. Makubwa. Jasmine. Ila si alikuja kuchukuliwa na Eva? Eva ndiye aliyemuita. Kwa hiyo kupanda gari ya Ethan mimi sioni kama kuna kesi. Ni kwamba tu labda amepewa lift na vitu vingine. Kwani Kevin, Ethan ana shida gani akimpa lift Jasmine? Nikuulize tu. Mimi sioni kama kuna ubaya. Sioni kama kuna shida. Rachel, nimekaa na Jasmine kwa muda mfupi sana. Sikatai. Inawezekana nikawa simjui vizuri. Lakini kitu ninachomshukuru Mungu, najua nini anapenda na nini hapendi. Na Jasmine ukweli tu ni anampenda Ethan. Niseme hivyo. Acha kujiongopea Kelvin. Juzi tu tumemhoji na amesema hataki kuwa na Ethan. Hayo maneno ya kumpenda Ethan umeyatoa wapi? Umewezaje? Unawezaje kufikiria kitu kama hicho? Kwamba Jasmine anampenda Ethan? Inakujaje? Imeingiaje hapa? Kuna vitu haviwezi kujificha Rachel. Utajua tu. Sio mimi, ila hata wewe utakuja kujua. Mdomo unaweza usiongee, lakini moyo ukaonyesha nini unakipenda. Yeah. Mimi naamini sana kwenye hilo. Basi Kevin, basi ondoa tu hofu. Tuseme ondoa hofu. Jasmine hakuwa na appointment yoyote ile na Ethan. Yule amepewa lift tu, na sio kwa ubaya. Namjua vizuri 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 sana Eva. Huwa anaondoka hapa na Ethan kwa sababu anapoishi ni mbele kidogo na anapoishi yeye. Kwa hiyo ni kawaida, wewe usiwaze kuhusu hili. Kuwa na amani tu, sawa? Usione kama kuna kitu kibaya kinaenda kutokea. Hapana. Poa. Ila mimi moyo wangu umeshakosa amani tayari. Natamani nijue Jasmine yupo na nani na anafanya nini na anaendeleaje huko alivyo. Natamani kujua kila kitu. Kevin, kwani mbona kama unataka kuyakuza sana? Ulishawahi kupiga simu kuuliza chochote tukiwa mimi na Jasmine nyumbani? Au kisa leo ameenda na Ethan? Mbona kama unataka kufanya jambo liwe kubwa sana? Shida ni nini? Nenda kamalizie vile vitu ndani. Na bosi huyo ndo anakuja. Hebu ondoa hilo sura yako iliyojikunja. Tena sio tu imejikunja, ni sura ya huruma, ezefu umeonewa, umedanganywa, umefanywa kitu kibaya sana ambacho kinakufanya sura yako iwe hivyo. Hebu jaribu kufanya mambo yawe ya kawaida. Usitaki kuyakuza sana. Kelvin aliamua kujiweka vizuri na wakakaa tayari wakiwa pale chini. Habari zenu? Salama kabisa bosi. Naona mmetulia. Mmechoka au? Ndiyo, na tumeamua tu kupumzika hapa kidogo. Ila boss, nilitaka nikuombe kitu. Kesho naomba Rachel aende mjini. Yes. We. Baada ya Rachel kukataa, Kelvin alimuonyesha ishara kwamba ukubali tu, kubali, ndio ndugu yangu kubali. Shida nini kwani? Hamna kitu. Kesho bosi, nilikuwa tunaomba kama nilivyosema, Rachel ataenda mjini kushughulikia mambo ya huko mjini. Mimi nitabaki hapa. Ila si ndio unapata uzoefu au? Uzoefu nitakuwa nao tu nikiwa pale kazini, wala hata usijali bosi. Kweli, kwa hiyo tunafanyaje? Bibia yupo hapa, tena mwenye uzoefu wake mjini. Naamini kila kitu kitakuwa 10 over 10. Rachel, vipi?
Rachel alimwangalia Kevin kwa kuibia, lakini hana budi kukubali. Aliamua kukubali. Sawa, nitakwenda. Msaidie basi mwenzako, au unasemaje? Hakuna shida bosi, nitamsaidia, ila ni kwa kesho tu. Siku zingine zinazofuata ataenda yeye mwenyewe huko mjini. Sawa, mwenzenu ameenda na Eva. Akirudi nahisi atafikia nyumbani kwake, hata kuja tena ofisini. Sawa, ila mwambie apitie ufunguo kabla hajaenda nyumbani. Mimi nitakuwepo kule ofisini. Sawa basi, nitamwambia Eva, ila fanyeni michakato kila kitu kiwe vizuri ndo mrudi kule ofisini. Sawa bosi. Baada ya bosi kuondoka, Kelvin alimwangalia Rachel. Hivi Rachel, unashindwa hata kunisevu kweli kwenye hiki kipindi? Eh? Mbona kama ulitaka kunigomea mbele ya bosi? Ila mbona kama ulichangamka tu? Hiyo sura yako ya huruma imerudije ghafla jamani namna hii? Imewezekanaje? Mbona bosi alipokuwepo ulikuwa unaongea vizuri tu? Sio sura ya huruma. Mimi naongea na wewe. Fanya kweli basi. Kweli vipi sasa? Eh? Kweli vipi? Kweli ipi unayoitaka? Mimi niwe na muda wa kukaa na Jasmine, na maanisha Rachel, usijitoe ufahamu. Najua nikiwa naye nitafanya awe karibu zaidi na mimi. Poa, usijali. Mimi sina kitu kikubwa cha kufanya hapa ndani. Utakuwa naye basi. Hapo sawa. Yaani ukisemaga hivyo unanikosha sana. Ndio maana nakupenda sana mshikaji wangu. Ila kitu cha msingi na cha kuzingatia, fanya kama tulivyozungumza Kelvin. Hii zawadi mpatie Jasmine kama ilivyo. Usionyeshe kama umechukizwa na kitendo cha yeye alichokifanya hapa kuondoka bila kuja kukuaga. Sawa. Ila anatakiwa kujua alichokifanya, mimi nimechukia. Sitaki arudie tena. Amna, usimuonyeshe huo moyo kwa sasa. Kwa kuwa bado haupo naye na ndo kwanza unamhitaji, bora uendelee kumpa nafasi na sio kumwekea mipaka. Muonyeshe kwa upendo. Unajua nini Kelvin? Jasmine bado hajakubali aseme yes. Sasa hivi wewe ni boyfriend wangu. Hupaswi kumwekea mipaka hivyo uanze kumkataza vitu fulani. Subiri kwanza aingie kwenye milki yako. Baada ya hapo mambo mengine yatakuwa vizuri. Sawa. Kwa hiyo hatuna cha kupoteza. Twende tu tupande gari turudi zetu ofisini. Kila mtu na gari yake, lakini gari yake? Kwani mlipanda gari gani asubuhi? Si umeona kabisa boss kaondoka au? Nakutania bana, twende. Rachel pamoja na Kevin waliongozana kwenda kwenye ile gari ili kurudi ofisini kwao. Walipofika ofisini waliendelea na mambo yao kama kawaida. Walifanya usafi na kuweka baadhi ya mambo yakiwa sawa. Bosi kasema hakuna kazi tena, twende tukapumzike. Poa, tumalizie ili tuondoke. Sawa. Wakiwa wanamalizia mambo yao, mara Jasmine aliingia pale akawa ameegemea mlangoni bila kuwaongelesha. Rachel na Kevin hawakumuona kabisa Jasmine alivyoingia pale ndani. Waliendelea na mambo yao kama kawaida huku wakipiga stori za hapa na pale. Yaani Jasmine mpaka muda huu bado hajarudi. Nahisi atakuwa njiani Kelvin. Usijali. Jioni imeshafika tayari. Hawezi kukaa muda wote huo mpaka giza liingie. Ila mimi hapa nimesharudi tayari. Kevin aligeuka mara moja kumwangalia Jasmine. Wow, kumbe umeshafika? Ndiyo, nimefika muda tu, nilikuwa nawaangalia. Nilikuwa tu naangalia mnavyofanya usafi na kupiga stori za hapa na pale. Ulitembea taratibu sana. Amna, kawaida tu. Kevin alimwangalia vizuri Jasmine. Alikuwa ameshika mfuko mdogo unaofanana na ule aliopewa yeye kule ofisini. Haukuwa na tofauti yoyote ile, ila hakujua zawadi iliyopo ndani ya ule mfuko ni nini. Kila kitu kinafanana, lakini inawezekana kilichomo ndani kikawa tofauti. Huu mfuko ni kama ule alionipatia Ethan kule ndani. Ya, alionipatia mimi kipindi ananipatia ile zawadi. Aliutoa kwenye kabati lake pale kazini kwake. Vinafanana kila kitu. Yalikuwa ni mawazo ambayo yanaendelea kwenye kichwa cha Kelvin. Alikuwa ameishiwa pozi kabisa na kujikuta anashindwa cha kusema. Ehe, umetuletea nini mwenzetu? Jasmine aliuangalia ule mfuko. Hamna chochote, ni vitu tu. Vitu gani? Si useme sasa.
Vitu vizuri sana, aliongea Jasmine kwa malingo na mapozi yote akimfuata Rachel ili kumuonyesha. Ila Kevin roho ilikuwa inamuuma. Alikuwa anajisikia vibaya ile vipi. Ghafla Jasmine alibadili uelekeo. Alibadilisha njia aliyokuwa anaelekea na kwenda moja kwa moja alipokuwepo Kevin na kusimama mbele yake. Tena akiwa ameushika ule mfuko kwa mikono miwili. Nahisi leo ni siku nzuri sana kwangu. Angalia, na Eva naye amenipa zawadi. Jasmine alimuonyesha ule mfuko Kevin. Kevin baada ya kuangalia ndani ya ule mfuko aliona box la simu na baadhi ya vitu vingine vya Jasmine. Zawadi ni nzuri sana. Ya, ni nzuri, aliongea vile Kevin, lakini hakuonyesha kama ana shangwe na kitu chochote. Mbona kama hauna raha? Eh? Amna, nafurahia tu mbona. Sawa. Wewe si umemkimbia mwenzako? Unategemea awe na raha kweli? Nilishindwa kumuaga. Eva alikuwa na haraka sana. Sawa. Sisi tumeshamaliza kila kitu, tunaenda nyumbani sasa. Amna, mzigo wake hajachukua bado. Oh, kweli? Amna Kevin, kuwa nao tu. Nilishakupa, lakini kumbuka Jasmine. Hata kama ila nini sasa? Chukua zawadi tuondoke. Alishakupa tayari. Eh? Unataka nini tena Jasmine? Ila leo imekuwa kama bahati kwako, sawa? Wewe chukua tu na hiyo. Jasmine akachukua ule mfuko kwa Kevin na kushangaa kuona ile mifuko inafanana sana. Ndiyo, alikuwa ameshaipata ile zawadi hapo kabla, lakini hakuzingatia kama mifuko ilikuwa inafanana. Jasmine hakuonyesha wasiwasi wowote juu ya ile mifuko. Alichukua na kugeuka moja kwa moja kuondoka. Rachel na yeye alimwaga Kevin, waliongozana na Jasmine. Walipofika nyumbani, Jasmine akachukua ule mfuko aliokuwa amebeba Kevin na kuangalia kilichokuwa ndani ya ule mfuko. Wow, hebu toa kwanza tuone. Jasmine akatoa na kukuta kuna vocha. Yaani, ndani ya mzigo wote huu kuna haka kadude tu. Unajua ina maana gani? Hapana. Huyu mtu ana duka lake kubwa la nguo. Unatakiwa uende ukachague nguo zisizozidi gharama ya 300,000. Kazi kwako. Mimi nitakupeleka. Na huu mzigo mwingine una simu na kila kitu chake. Hutakaa tena kishamba. Hapa ni mjini bibie. Mpaka na kuonea wivu yani. Umeweza. Nyota yako inang'aa sio kidogo. Yaani huku unaenda kuchagua nguo, huku simu unayo tayari. Mambo yako yako vizuri sana. Umesema hii inaenda kuchukua nguo, si ndio? Ndio, bure kabisa. Wow. Mungu ambariki sana huyu kaka. Kaka? Kaka gani? Jasmine akaacha haraka kushukuru na kujishtukia. Ethan ndio amekupa hii vocha? Jasmine akaitikia kwa kichwa. Ethan amepata wapi hili duka? Ha? Unaniuliza mimi kwani namjua mimi Ethan? Mimi sijui chochote kuhusu Ethan. Mimi nimeenda tu kwa Eva, ila nahisi ni duka la Eva. La Eva eh? Ndiyo. Ila Jasmine, mbona kama unamuumiza sana Kevin? Unafanya vitu kama hujui Kevin anaumia vile. Amna Rachel, mimi sio kusudio langu kumuumiza Kevin. Ningewezaje kukataa kupanda kwenye gari ya Ethan wakati amenishtukiza tu? Eh? Ingekuwa wewe ungefanyaje? Haya. Mimi sina neno, mtajua wenyewe. Pia Kevin aumie kwa lipi sasa? Kevin aumie kwa kipi? Ha? Wewe haujui kama Kevin anakupenda? Jasmine akakaa kimya. Kevin anakupenda. Tena anakupenda sana tu kuliko kitu chochote kile. Muonyeshe hata upendo mwenzako basi. Eh? Hata kama bado hajakuambia chochote, na wewe basi jaribu kuonyesha kama kuna effort unazifanya. Mimi najua ananipenda kawaida tu. Wewe chukulia tu hivyo kawaida, lakini Kevin anaonekana ana wivu sana juu yako. Anakupenda. Sio mpaka akuambie kwa vitendo. Yaani unajua juhudi anazozionyesha. Juhudi anazozionyesha zinadhihirisha wazi kwamba Kevin anakupenda wewe na sio kitu kingine. Kevin ananipenda mimi, Jasmine. Ndiyo, Kevin huyo huyo unayemjua anakupenda wewe. Au haumpendi? Ila usisahau bila Kevin usingeweza kuwa hapa. Ila mimi bado ni mgeni sana hapa mjini. Nianze kufikia huko Darecho kweli? Ha?
Hata kama yeye ndo kanisaidia, lakini haimaanishi kwamba ni date naye, sio? Najua. Ila basi punguza ukaribu na Ethan. Najua ana pesa nyingi zinazoweza kukudanganya na ukasahau upendo wa kweli. Najua. Sikia Rachel, mimi Ethan ni kaka yangu tu. Ni kaka yangu. Na wote wawili nawachukulia kama ndugu kwangu. Ila Ethan hajaonyesha kunipenda kama Kevin. Yote hayo nayajua. Yeah. Kama Ethan hajaonyesha nia yoyote kuwa na wewe, basi naomba Jasmine usiwe karibu naye sana. Au kama unataka kuonana na Ethan, basi uwe mbali na Kevin. Muonane huko tu. Yaani nasemea kwamba sio unaonana na Kevin karibu, unaonana na Ethan ukiwa karibu na Kevin. Jaribuni kutafuta basi hata maeneo mengine huko. Sio lazima kufanya mbele ya Kevin. Mimi nakufundisha maisha ya mjini. Yeah. Kama unahitaji pesa utazipata tu, na kama unahitaji upendo wa kweli basi utaupata. Na ni watu wachache sana wenye upendo na moyo wa kweli kama Kevin, nakwambia ukweli tu. Usijali dada, nitafanyia kazi maneno yako, sawa? Unajua Rachel, ndugu msikilizaji, niseme Rachel amekuwa kama mwalimu mwandamizi. Yaani yeye ndo kama anajua kila kitu kinachoendelea kwenye haya maisha. Yeye ndo kungwi mama mjengo. Ukisikia we njoo mjini akili utazikuta huku, ndo hapa sasa. Kuna mtu ameamua kumfundisha maisha Jasmine. Mimi aibu naona mimi. Basi Rachel akasema nitafurahi sana kama utaishi hivyo. Jasmine alichukua lile box la simu na kulifungua. Simu nzuri sana. Ila sio mshamba wa hizi simu. Niliwahi kumiliki kipindi nipo kijijini kwetu. Lakini isivyo bahati baba yangu alikuwa na roho ya ukatili. Kumbe haina haja ya kukufundisha chochote, eh? Ndiyo. Baada ya kumaliza shule nilipata simu, ila baba yangu hakuwahi kuniamini. Alichukua ile simu na kuivunja. Kuanzia hapo aliniambia niwe nakaa nyumbani tu mpaka pale nitakapopata mchumba wa kunioa. Ila baba yako ni katili sana. Atajua yeye. Kikubwa sigombani na mama yangu tu, na sitaki wafikie huko. Alimpiga mama yako na kuondoka. Amesharudi tayari? Ndiyo, amerudi. Wako pamoja sasa. Mungu awasaidie waendelee kuwa pamoja na amani itawale kabisa. Ndiyo, ndo kitu pia ninachokiomba kila siku, amani. Usiwaze sana Jasmine, kwa kuwa umeshapata simu basi utakuwa unajua kila kinachoendelea nyumbani. Kesho tu nitampigia simu mama yangu, atafurahi sana. Kesho mimi sitokuwepo pale, nitakuwa mjini kuchukua mahitaji. Na Kevin je, atapumzika? Amesema amechoka sana. Amemwambia bosi na pia bosi ameshakubali. Kila kitu kimeshaisha. Kwa hiyo kesho nitakuwa na Kevin, sio? Ndiyo. Basi acha nilale, nimechoka sana. Kwa hiyo kisa nimemwongelea Kevin ndo umechoka au? Hapana, nimechoka kweli, nahitaji kupumzika. Haya lala, ila kesho utakuwa naye siku nzima. Sawa, usiku mwema. Na wewe pia uweke vizuri hiyo zawadi. Kesho tutaenda wote kuchukua hizo nguo. Nitachagua nitakazozipenda. Nitakuchagulia mimi mpaka pale utakapokuwa mjanja kwenye suala zima la kuvaa. Hayo yote kwa sasa niachie mimi. Ila unajua nini Rachel? Mimi hivyo vinguo vifupi vyako sivitaki. Huoni leo umesifiwa? Haya, sawa, nalala mimi. Ilipofika asubuhi Rachel akawa wa kwanza kuamka. Haikuwa kawaida ya Jasmine kuchelewa kuamka namna ile. Kulikuwa kumesha pambazuka kabisa na jua limeshaanza kuchomoza. Jasmine, Jasmine, abe, amka, tumeshachelewa kazini tayari. Jasmine akakurupuka pale kitandani na kuangalia hali ilivyokuwa nje. Mara baada ya kufanya hivyo, simu ya Rachel ilianza kuita. Kevin alikuwa anapiga. Tumechelewa, Mungu wangu, tufanye haraka kwenda. Usijali, fanya kila kitu kama kawaida, sawa? Nenda ukaoge haraka. Sawa. Rachel alipokea ile simu wakati Jasmine alikuwa tayari ameshaenda kuoga. Hello Kevin, mambo? Poa, mko wapi? Mbona mmechelewa sana? Tunakuja sasa hivi. Acha nimwandae bibie, sawa? Sawa. We mwambie boss tunakuja. Sawa. Rachel alikata simu haraka na kuanza kujiandaa na yeye. Jasmine alirudi na kuanza kujiandaa. Umemwambia nini Kevin? Kwamba nakuandaa wewe? Mimi? Ndiyo. Nataka upendeze, ila yote hayo ni kumpoza tu. Hakuna lolote. Sawa. Ila unatakiwa upendeze kweli. Si unajua tena?
Niwe kawaida tu, mimi sitaki kupendeza sana. Rachel alianza kumweka sawa Jasmine, akamtengeneza usoni na baadaye akahakikisha kwamba Jasmine amependeza na wakaanza safari moja kwa moja kuelekea kazini. Walipofika wakamkuta bosi wao amewasubiri mpaka amechoka na amekaa tu ndani ya gari. Atafanya nini sasa? Mabinti ndo hao bado wanajikwatua. Bosi, mmeshafika? Ndiyo, tunaweza kwenda sasa. Bosi waliofungulia mlango wa gari wakaingia ndani ya gari yake. Mbona mmechelewa hivi? Tulichelewa kuamka, tulikuwa na uchovu sana. Ila si unajua kazi yako lakini. Ndiyo, nitawahi na nitaifanya, kila kitu kitakuwa sawa kwa wakati. Sawa. Ila Jasmine, mbona upo kimya sana? Amna, nipo. Ndio unasubiri kazi, si ndio? Nipo tayari kwa kazi ya leo bosi. Upo vizuri sana. Endelea kuwa hivyo. Asante bosi. Bosi wao waliendesha gari kwa haraka sana mpaka walipofika sehemu husika. Rachel na Jasmine walishuka na kuingia ndani kuanza kazi kama kawaida. Mmefika? Ndio. Vipi maendeleo ya hapa? Mazuri. Poa basi. Nikuachie hiki kiumbe Kelvin. Acha mimi nikaendelee na mishemishe zangu mjini, sawa? Sawa. Jasmine, mambo? Poa. Umependeza. Hata wewe umependeza pia Kelvin. Mimi niko kawaida tu. Hapana, haiwezi kuwa kawaida kwa jinsi ulivyopangilia nguo zako. Tunaitwa, nahisi ni muda umefika. Wakatoka pale walipokuwa wamesimama na kupanda kwenye lifti kama kawaida. Kevin alijua kwamba Jasmine ataogopa tena na kumshika kama ile siku ya kwanza, lakini kwa leo ilikuwa tofauti kidogo. Jasmine alipanda kwenye lifti na kusimama mwenyewe kama kawaida, tena akimwangalia Kevin na kumtambia kwamba naweza kupanda lifti na kusimama peke yangu bila kumshikilia mtu yoyote. Walipofika juu wakashuka kwenye lifti na wakaingia kwenye ule ukumbi ambao walikuwa wanasave chakula. Wakaweka kila kitu vizuri na kusimamia shughuli nzima ya chakula. Kevin alikaa sehemu aliyokuwa anakaa Rachel na Jasmine alikaa sehemu ile ile aliyokuwa amekaa. Kila kitu kilikuwa vizuri na watu wakaanza kuja kwa ajili ya kuchukua chakula. Eva alifika. Alifika mpaka pale sehemu ya chakula. Baada ya kufika akamsalimia Kevin na kupita moja kwa moja kwenda kukaa na Jasmine. Hakuwa amechukua chakula ila alienda kukaa pale alipokuwa amekaa Jasmine na kujifanya kuwa yeye ndo mhudumu. Leo unawahudumia wenzako? Ndiyo, nimeamua kuwa kama wewe. Ila mimi siwezi kuwa kama wewe. Unaweza. Kivipi? Mara akamuona Ethan akiwa amechukua chakula kwa Kevin na alifika moja kwa moja kwa Eva. Umekuwa mhudumu leo? Ndiyo, nipo na Jasmine. Basi Jasmine akachukua nafasi yako. Sawa, haina shida. Jasmine, njoo. Hapana bwana, anatania. Mimi siwezi kuja huko, siwezi kuchukua nafasi yake. Kweli, mimi nakaa hapa hapa. Wewe chukua chakula uende ukale. Alafu wewe usiogope kuhusu Eva. Chukua chakula twende tukale. Watu walishaisha tayari, kumbuka. Jasmine akawa anasita kuchukua chakula huku macho yake yakiwa yanaibia kidogo kidogo kumtizama Kevin. Basi nikupokee chakula chako. Wewe nenda kachukue cha kwake. Naona kama unaogopa wale mabosi kule. Oh, sawa. Hapana dada Eva, mimi nitakula baadaye, muda huu sijisikii njaa kabisa. Hata mimi pia sihisi njaa yoyote. Nitakula na wewe, acha Ethan achukue chakula, wewe twende ndani. Eva akamshika mkono Jasmine na kuongozana naye kwenda kule ndani ofisini. Jasmine alikuwa anatembea huko akihofia sana Kevin. Ethan alirudi pale palipokuwa na Kevin, akakuta sahani moja tu ikiwa imebakia pale ya chakula. Ila alipokuwa amekaa Jasmine kulikuwa na sausage za kutosha. Hii sahani ina mtu? Ndiyo, chakula kimeshaisha tayari. Oh, Jasmine atakula nini sijui. Maana tulitaka tukale naye kule ndani. Lakini sawa, atakula kile kile ambacho tumekichukua sisi. Kevin alimwangalia Ethan na kusema tu sawa bosi. Ethan akatoka taratibu pale alipokuwa Kevin na kuingia ndani alipoenda Eva pamoja na Jasmine. Kevin hakuwa na neno lolote la kusema. Alibaki anamwangalia Ethan mpaka alipomaliza miguu ya mwisho kuingia ndani. Sawa. Sawa, Kevin alijisemea vile na kuondoka. Jasmine akiwa na Eva ndani, mara Ethan aliingia pale ofisini na kuvuta kiti pembeni yake. Vipi, mbona mikono mitupu? Chakula kimeisha. Leo ameleta chakula cha namna gani?
Mbona kama huwa kinabaki kila siku? Eti Jasmine, sijajua leo imekuwaje, ila jana kilibaki. Na huwa kinabaki hata sahani moja au mbili. Ilibaki moja tu pale, ila Kevin amesema ina mtu. Ila sio mbaya. Mpe ale hicho chakula, sisi tutakula nje. Hapana. Kuleni muende kwenye kikao. Mimi chakula changu kitakuwepo tu. Wapi? Huwa kunakuwa na chakula chetu. Okay, basi sawa. Vipi zawadi yako umeipenda? Nimefurahi sana, asanteni sana. Nikupeleke dukani kwangu? Hapana, nitakuja tu na rafiki yangu. Nani? Rachel. Oh, sawa. Hamna shida. Baadaye tutaonana, acha mimi niende kujiandaa na kikao. Twende wote. Baki na Ethan au? Jasmine alimwangalia Ethan na kujikuta amekutana naye macho kwa macho. Eva akatoka nje na kuondoka pindi Jasmine akiwa hana lile wala lile. Unataka kwenda au unabaki na mimi hapa ndani? Ethan aliuliza. Jasmine alibaki anamwangalia Ethan bila jibu lolote. Tuna kazi za kufanya kule nje lakini. Okay, basi usiwaze kuhusu hilo. Unaweza kwenda ila baadaye nitakuwa na Eva. Nahisi tutaonana nitakapofika dukani kwake. Jasmine hakujibu chochote. Alionyesha kwa uoga sana kuwa ofisi moja na Ethan. Yaani kubaki tu pale wawili alionekana kama ni mtu ambaye amekosa confidence kabisa. Hajiamini. Poa, nenda ila tutaonana baadaye. Sawa Jasmine? Jasmine alitikisa kichwa na kuondoka haraka ndani ya ile ofisi. Alienda moja kwa moja kumwangalia Kevin yupo maeneo gani. Alipoona watu wameshamaliza shughuli zote, akatoka haraka kwenda kupata lifti kuelekea chini ya zile ofisi. Akiwa ndani ya lifti hakukuwa na mtu yoyote ndani ya ile lifti. Alishindwa ni jinsi gani ya kuiongoza lifti. Hakuwa anajua namna gani anaweza kuitumia. Yaani anaenda floor ya ngapi, kuelekea wapi, kwenda wapi, hakuwa anajua hilo swala. Nafanyaje sasa? Jasmine aliongea kwa sauti ya chini na kuona watu wengine wakiwa wanakuja kuingia kwenye ile lifti. Asante Mungu. Asante Mungu. Mimi sijui leo ingekuwaje. Mlango ulipofunga, safari ikaanza. Ilipofika mwisho, ilipofunguka tu Jasmine akashuka wa kwanza kutembea kama kawaida yake. Huku ni wapi? Alijiuliza Jasmine na kushangaa kuona zilikuwa ni sehemu ngeni kidogo kwake. Hakujua kama wale watu waliopanda nao lift walikuwa wanaenda kuendelea na kikao. Yaani walikuwa wamepanda gorofa za juu zaidi kuendelea na kikao. Kule ndio ilikuwa maeneo ambayo kikao kinafanyika. Mungu wangu, nimefika wapi hapa? Nimepotea ndani ya hii ofisi. Sijui narudi vipi, na maana haikuwa inashuka, ilikuwa inapanda. Alijiongelea Jasmine huku akiwa anaangalia huku na kule kukosa msaada wowote. Jasmine akashika simu yake na kuangalia kama kuna mtu yoyote wa kumpa msaada, ila hakuwa na namba ya yoyote yule zaidi ya Rachel. Mungu wangu, aliongea Jasmine kwa hofu kubwa sana. Kwa nini Eva hakuweka namba yake kwenye simu yangu? Au basi hata ya Ethan, Kevin. Jasmine alijikuta anasimama pale pale. Baada ya muda watu wakaanza kushuka kwenye lifti, kila mtu alimwangalia tu na kwenda ndani. Jasmine akatamani kuomba mkaka mmoja hata amsaidie pale, lakini aibu ilimtesa pia. Unajua sisi wadada huwaga tunajiamini sana, lakini ikishafika kwenye swala la kujiaibisha pia nalo ni swala lingine. Yaani mtu umevaa umependeza, alafu unamuomba mtu msaada kwamba siwezi kushuka na hii lifti, nisaidie, nafanyaje? Hicho ni kipengele kingine, ndugu msikilizaji. Sasa Jasmine wetu alishindwa kusema chochote, na wengi waliopita waliona ni kama mhudumu tu wa kawaida ndani ya ile ofisi. Muda ukazidi kwenda, mara ghafla lifti ikafunguka na Jasmine akajikuta anashusha pumzi baada ya kumuona Ethan akitoka ndani ya ile lifti. Jasmine alimsogelea taratibu Ethan. Huyu si Jasmine, kafikaje huku? Jasmine alijikuta anamkimbilia Ethan na kumshika mkono. Nimepotea Ethan, nisaidie kwenda chini, aliongea Jasmine na kuanza kulia. Oh, pole Jasmine, pole sana. Ethan alimshika Jasmine na kumkumbatia kumtuliza. Oh, nimepotea Ethan, nimepotea. Unashindwa hata kumpigia mwenzako hata mmoja kweli? Sina namba zao, usilie basi. Nimeshakuja. Ya, nimekuja mimi. Utarudi bila shida yoyote, sawa? Sawa.
Jasmine akiwa ametulia kwa Ethan, Ethan akachukua simu ya Jasmine na kuingiza namba zake. Nimekuwekea namba zangu kwenye simu yako. Pale utakapokwama basi au utakapopata shida nipigie, sawa? Jasmine alitikisa tu na kuitikia, yani kwa kichwa, akitikisa kichwa. Naogopa, naogopa sana. Nirudishe kule chini. Mimi siwezi tena kwenda kule chini. Kikao kimeshaanza na nimechelewa pia. Tulia hapa. Tulia, nitakuitia mtu aje kukufuata, sawa? Hapana Ethan, nipeleke, mimi naogopa, alisema Jasmine na kuonekana kuwa akiwa na hofu kubwa sana. Alikuwa akitetemeka na kujikuta akimng'ang'ania, yani alikuwa ameng'ang'ania koti la suti ya Ethan. Amemshikilia. Ukisikia heri kung'ang'ania wokovu, basi huyu ndugu yetu alikuwa yani anaona Ethan ndo tumaini la mwisho. Heri kumng'ang'ania Ethan. Waliingia kwenye lifti. Ethan alimshika mkono Jasmine. Safari ikaanza. Wakashuka gorofa la chini kabisa. Sijui naambiwa nini, nitawaambia nini? Nimechelewa. Mungu wangu, hata sielewi. Usiwaze kuhusu hilo. Mimi ni rafiki mkubwa sana wa bosi wako. Nitamueleza, sawa? Hapana Ethan. Usimwambie, sawa? Jasmine alikuwa anahisi aibu kwa kile kilichomkuta. Alikuwa anaogopa mambo yake kujulikana. Alitamani yani kama jambo lile wangelifanya siri. Siri yake kati ya yeye na Ethan. Sasa nitakutetea vipi? Muulize tu, yani mwambie kitu kingine lakini sio hiki. Okay, nitajua mimi basi cha kufanya. Sawa? Sawa. Jasmine akaendelea kujiweka mikononi mwa Ethan na kutulia mpaka walipofika chini. Ethan akashuka pamoja na Jasmine. Si ndio huku? Ndio, asante. Jasmine alijikuta yupo huru tena kumwachia Ethan. Tutaonana mida mida basi, si ndio? Sawa. Jasmine alimwangalia Ethan kwa furaha na kuitikia. Baada ya hapo Ethan alirudi kwenye lifti na kuondoka moja kwa moja kuelekea kwenye kikao. Jasmine alijikuta yuko peke yake pale chini. Akawahi haraka na kumwangalia Kevin amekaa maeneo gani. Akakuta wenzake wameshaandaa kila kitu cha mchana na wapo tayari kuvipeleka. Jasmine akageuka na kumwona Rachel. Ulikuwa wapi? Mpaka nimerudi, yani wewe huonekani. Nilikuwa na Eva. Muongo. Mbona nimeambiwa ulikuwa na Ethan? Jasmine akakosa cha kusema na kukaa kimya. Ameshaanza kukuvuruga sasa, si ndio? Amna, nilikuwa na Eva. Ethan alikuja mara moja tu na kuondoka. Rachel alimsogelea Jasmine na kumhoji vizuri. Alitaka kuongea na Rachel, yani alitaka ampe maelezo kinagaubaga, imekuwaje? Na mbona kama ulikuwa unalia? Mungu wangu, Rachel amenigundua. Amna, mbona nipo kawaida tu. Umekufanya nini? Hawajanifanya kitu. Mbona ulikuwa unalia sasa? Mimi ninayekaa na wewe sijawahi kuona chozi lako hata mara moja. Yaani hata itokee kwa bahati mbaya. Sijawahi kuishuhudia huzuni yako hata siku moja. Ya nini leo lie? Niambie, niambie ukweli Jasmine, nini kimekukuta? Akiwa anamuuliza vile, mara Kevin alitokea na kusikia yale maneno aliyokuwa anaongea Rachel. Amna Rachel, hakukuwa na chochote, niamini mimi. Haya machozi yametoka wapi? Sio machozi ya kulia. Sikuwa nalia. Sema Eva sijui kapuulizia nini kile, nimejikuta natokwa na machozi. Unanidanganya Jasmine. Kama wamekufanyia uhuni wowote basi tutajua. Ngoja nimwambie bosi. Hapana da Rachel. Jasmine alimshika mkono kwa haraka Rachel. Si hautaki kusema ukweli? Unawaficha uhuni wao eh? Unaficha kile walichokufanyia, si ndio? Sio uhuni. Kumbe ni nini basi? Kwenye kila kona ya hili jengo kuna kamera. Tutajua tu kila kitu kilichotokea. Naomba uniambie kila kitu, usinifiche. Jasmine alimwangalia Kevin aliyekuwa amekaa pembeni bila kusema chochote. Alikuwa anasubiri tu ni nini kinaenda kusemwa pale. Yeye alikuwa ni msikilizaji. Amna bwana Darecho, hakuna chochote kilichotokea. Jasmine alianza kuingiwa na uoga tena. Rachel aliangalia mikononi mwa Jasmine na kuona kuwa ameshika simu tu. Hakukuwa na doa lolote la kuumia wala alama yoyote ya kuonyesha kama alikuwa ameguswa na chochote. Kweli, upo salama? Ndiyo, nipo vizuri.
Wewe nifiche tu, ila ipo siku yatakuja kukukuta makubwa utayasema mwenyewe. Rachel alimwacha Jasmine na kumwangalia Kevin. Mimi naenda kumalizia mambo yangu, nitarudi baadaye, sawa? Poa. Rachel akaondoka pale na kuacha Jasmine pamoja na Kevin. Jasmine alimgeukia Kevin na kumwangalia. Kevin alibaki amenyamaza kabisa. Hakuonyesha uchangamfu wowote na Jasmine. Kevin hakujali, aliendelea kukaa kimya kana kwamba hajaitwa na mtu yoyote. Una hasira na mimi? Kevin hakujibu chochote na kuchukua simu yake na kuendelea na mambo yake. Ukisikia sitaki mazoea, sitaki unizoee, ndo ilikuwa hii sasa. Kevin alionekana ni mtu ambaye ameshaanza kukasirika. Lakini ndugu msikilizaji, tunaweza tukashauriana jambo mimi na wewe. Ya, tunaendelea na stori yetu, lakini tunaweza tukashauriana. Mtu anakupenda ndio, hatukatai. Hajakuambia kwamba unaweza kuwa girlfriend wangu, ukasema ndio au hapana. Hajasema yote hayo, lakini wivu wake ni kiwango cha lami. Huyu mtu tunamfanyaje jamani? Tunamuokotea mawe au? Shusha komenti yako hapo chini. Kelvin, naomba usinifikirie hivyo. Najua unachokifikiria, ila sio hivyo kabisa. Mimi sikutaka kwenda kule, wamenichukua tu. Mimi ningefanya nini sasa pale? Nimeenda ili niwaridhishe. Usinifikirie vibaya. Umeona umefanya kosa kubwa sana na ndio maana unajitetea kiasi hicho, si ndio? Au kisa umeona nakupenda Jasmine? Mimi sijui hayo, sijui. Ila nini? Sikia Jasmine, kama hujui ni bora leo nikwambie ili ujue. Nakupenda sana Jasmine. Nimevutiwa sana na wewe, na sio kana kwamba labda nimevutiwa leo tu. Hapana. Ni toka siku ya kwanza nilipokuona. Sioni kama nina maisha marefu bila uwepo wako. Sioni kabisa Jasmine, naomba unielewe basi. Jasmine alimwangalia Kevin na kumsogelea. Kevin, sio kwamba nilikuwa siyajui hayo yote, ila kila kitu kina muda wake. Na sio tu muda, na nafasi yake. Kila kitu kitakuwa kama kilivyotakiwa kuwa pale muda utakapofika. Ulishawahi kusikia kuhusu muda sahihi na wakati sahihi wa kila jambo? Basi subiri, kila kitu kitakuwa kwenye mstari. Unaongea hivyo kwa sababu bado haujajua moyo wangu ni nini unahitaji kutoka kwako. Basi bado pia naona bado kama umeshindwa kunielewa. Umeshindwa kuelewa ni nini Kevin nahitaji. Jasmine aliamua kukaa kimya. Sawa, najua haujanijibu chochote mpaka muda huu. Acha na mimi niende nikaendelee na mambo yangu. Utakapoona ni wakati sahihi kwako kuwa na mimi, basi utafanya hivyo, okay? Kevin aliongea vile na kutoka na kuachana na Jasmine akiwa amekaa pale peke yake bila kujibu chochote. Hiki ni nini? Eh? Nini kinachotaka kuendelea kwangu? Baada ya muda waliingia ndani na kwenda kumaliza kuwahudumia watu wote wa pale ofisini. Lecho akarudi mjini na kukutana na Jasmine akiwa anatoka nje. Jasmine, abe, njoo. Jasmine akaenda mpaka pale alipokuwa Rachel na kusimama. Bado haupo vizuri kabisa, unaonekana dhahiri. Sasa mimi nitafanyaje da Rachel? Hebu tukae chini kwanza tuongee vizuri mimi na wewe. Nataka uniambie ni nini kimekupata. Jasmine na Rachel akaenda kukaa kwenye zile nyasi laini, na Jasmine alianza kumhadisia Rachel kila kitu. Aliamua kumwambia ukweli. Huu ndo ukweli? Ndio. Hakukuwa na kingine cha zaidi ya hicho. Sawa. Vipi kuhusu Kelvin sasa? Kevin ameniambia hivyo tu na kuondoka, sijamjibu chochote. Jaribu kumuonyesha upendo basi. Hata kama hutaki kuwa naye kwa sasa au kwa kipindi hiki, basi jaribu hata kidogo. Sawa. Mimi sasa itabidi nichukue nafasi yangu kama mkubwa wako. Unajua Jasmine, mwanzo mimi nilitamani wewe ungekuwa na Kelvin. Yeah, nilikuwa na wish sana hicho kitu. Lakini kama moyo wako haupo tayari kuwa kwenye mapenzi kwa sasa, basi usiulazimishe. Uache moyo wako umpende mwenyewe. Yaani inamaanisha wakati utakapokuwa umefika unaona yes, mimi nampenda Kevin, basi mtakuwa kwenye hayo mapenzi.
Ila Rachel, Eva ameniambia leo nikachukue zile nguo dukani kwake, ila alitaka niende naye. Mimi nikamwambia nitaenda na wewe, utanipeleka? Ndiyo, ila leo tutarudi nyumbani moja kwa moja bila kupitia ofisini. Hakuna tulichoacha kule. Na hivi vitu je, watapeleka watu wengine? Achana na hilo swala, sisi tuende tu, ila bora twende nyumbani tukabadili nguo kwanza. Sawa, vyovyote vile utakavyopenda, kikubwa uwe na amani tu. Sawa, tusubiri bosi atoke ili aweze kutupeleka nyumbani. Sitembei kwa miguu mimi. Kwa miguu mpaka kule? Mbali sana. Sio mbali, kuna njia tu ambayo inatufikisha kwa haraka sana. Jasmine akiwa anapiga story na Rachel kwa mbali alimuona Kevin akiwa amekaa peke yake. Jasmine alimwangalia Kevin na kujikuta anakosa amani tena. Nimefanya nini? Nimemfanya nini kaka wa watu mimi? Hana amani tena. Yaani hata kukaa na mimi hataki tena. Jasmine akiwa anamwangalia Kevin, Rachel na yeye aligundua kwamba Jasmine hakuwa anamsikiliza. Kulikuwa na kitu alichokuwa anakiwaza. Rachel aliangalia kule alipokuwa anaangalia Jasmine na kumuona Kevin. Oh, anamwangalia Kevin, ila kila kitu kitaenda kama ninavyotaka. Jasmine haumpendi Kevin, ila ana moyo wa huruma. Kwa huu moyo wake anaweza kufanya jambo kwa Kevin. Unaangalia nini? Amna, bosi ameshatoka, twende kwenye gari. Jasmine akajiweka vizuri na kusimama. Acha ushamba, unavuta nguo chini ya nini? Si umevaa fupi mwenyewe? Si umenivalisha wewe? Lakini da Rachel, nimekutania bana, twende. Jasmine na Rachel waliongozana mpaka alipokuwa bosi wao, wakapanda ndani ya gari na kuondoka. Na wapeleka mpaka mnapoishi. Unapafahamu? Hapana, mtanielekeza. Sawa, ila sio mbali na pale kazini. Bosi wao akaongoza gari mpaka pale walipokuwa wanaishi Rachel na Jasmine. Alipofika waliagana na baada ya hapo bosi wao akaondoka. Twende, nataka niwahi kurudi nipumzike. Una uhakika kama Eva amesharudi? Jasmine alikaa kimya. Rachel akabadili nguo na kukaa kitandani. Njoo, njoo na simu yako mara moja. Nataka nikutajie namba yangu ili uweze kuiandika. Baada ya hapo utanitafuta kama kutakuwa kuna shida yoyote. Kwanza nimemisi sana mama yangu. Subiri nimtafute kwanza. Cha kudeka sasa, umeanza. Amna, sema sijamtafuta siku mbili hizi, sijui anaendeleaje. Wakiwa wanapiga story mara simu ya Jasmine ikaanza kuita. Umeshapata na marafiki sasa? Naona simu yako inaanza kupiga makelele humu ndani. Jasmine akamwangalia Rachel na kucheka. Alipoitazama simu yake akaona jina la Ethan pale mbele. Ethan anapiga. Jasmine lakini alikuwa anajisemea kimoyomoyo. Akatoka taratibu na kwenda kupokea nje. Wa muhimu hivyo, yani mpaka anaondoka kwenda kupokea simu nje. Hello, hello Jasmine, mambo? Poa, uko wapi muda huu? Nipo nyumbani ila navuta muda kidogo niende kwa Eva. Nipo na Eva hapa. Amesema uje tu. Upo dukani kwake? Ndio. Ila kama utawahi. Nahisi nitachelewa mpaka nipate usafiri ndio nitakuja. Sawa. Utanikuta, itakuwa vizuri zaidi. Sawa, nipo na rafiki yangu. Unamwogopa? Hapana, nitakuja tu. Poa basi, fanya haraka muda huu. Kuna sehemu nataka niende. Pia nina mzigo wako. Kama utaupenda. Sawa. Jasmine alikata simu haraka na kuingia ndani. Nani huyo? Eva amenipigia. Oh, kumbe una namba yake? Ndiyo, nina namba yake. Amesemaje sasa? Amesema niende, ameshafika dukani kwake tayari. Sawa, tujiandae haraka twende. Jasmine akavuta haraka zile nguo alizokuwa amevaa na kuanza kuchagua nguo nyingine. Wewe, mbona unabadili tena? Jasmine akawa bize kutafuta nguo nzuri ya kuvaa. Unatafuta nguo gani? Kuna nguo niliweka hapa juu haipo. Unavaa nguo fupi? Jasmine akakaa kimya na kuendelea kuitafuta nguo yake. We, niambie tu, mimi najua ilipo. Iko wapi? Nimeihamisha nikajua utavaa siku nyingine. Naiomba. Hebu niambie, kuna nini na nani unaenda kukutana naye huko? Tutakutana naye huko huko ila yupo. Ethan. Yaani kakuvuruga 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 kaka wa watu, maskini ya Mungu. Hivi unajua kama anakupenda kiasi hicho au yeye anajua kama unampenda kiasi hicho? Ah, unachanganyikiwa mwenyewe. Jasmine alikaa kimya. Rachel akainuka na kumpa ile nguo Jasmine.
Nguo yako hii hapa. Na kusubiri nje huko. Jasmine alijiandaa haraka haraka na kutoka nje. Tayari tunapanda nini? Bajaji? Boda? Hela haitakuwa kubwa. Ethan si yupo jamani, atalipa. Ila da Rachel, mbona hivyo? Nini sasa? Ethan ni rafiki yangu mkubwa sana, sio kama unavyohisi wewe. Unayakana maneno, sawa. Wakapanda bodaboda mpaka dukani kwa Eva. Baada ya kufika pale wakakuta gari ya Ethan akiwa amepaki nje ya duka la Eva. Hapa ndio dukani kwa Eva. Najua utakuwa unajua sana tu. Ukishakuwa mjanja wa mjini utakuwa unakuja mwenyewe. Sijui, ila nahisi nitakuwa nakuja kumsalimia Eva. Wakaingia ndani ya ile duka na kukutana na Eva mwenyewe. Karibuni sana. Asante, nimefika dukani kwako leo. Nashukuru sana. Na tunaweza kwenda kuchagua nguo. Mimi siwezi, labda da Rachel. Kwa nini awe Rachel na sio wewe? Anajua mitindo mingi na uvaaji. Anajua pia namna ya kupangilia nguo ili mtu aweze kupendeza. Nitamchagulia, sijali. Natamani aje kuwa mrembo zaidi ya hapo. Ya, Jasmine ni mrembo sana. Sipati picha akijua kupendeza na kujiremba. Nahisi sitapumua pale ndani. Wakaendelea kuchagua nguo huku akipiga stori za hapa na pale na kucheka. Wakiwa wanaendelea na mambo ya hapa na pale, Ethan aliingia pale dukani na kukaa. Rachel, Jasmine na Eva walipomaliza kuchagua nguo wakaziweka mezani na kuanza kupiga hesabu ili wajue wametumia shilingi ngapi. Ila kama hizi nguo ni nyingi sana, zinahitaji bei gani kubeba? Zinaonekana za pesa nyingi sana. Na hapa tunahitaji begi na sio mfuko tena. Kwani begi lina hela nyingi? Amna, ngoja Eva amalize kupiga hesabu ili tujue inatumia shilingi ngapi. Kwa hesabu za hapa imepita kiasi tulichokuwa tunatakiwa kutumia, aliongea Eva huku akiendelea kupiga hesabu. Ethan, mlipie Jasmine basi kwa hizi nguo zilizobaki. Zote ni nzuri. Imezidi shilingi ngapi Eva? 20,000 tu. Achukue, haina shida. Asante Eva. Mungu akuzidishie pale ulipotoa. Asante kwa baraka zako Jasmine. Mimi nasubiri mmalize tu. Rachel alianza kupanga nguo za Jasmine kwenye begi. Baada ya hapo Ethan akasema, mimi nina mazungumzo na Jasmine. Rachel alikohoa kidogo na kuendelea kupanga zile nguo. Baada ya hapo Ethan alimchukua Jasmine na kwenda naye kwenye gari yake. Ingia. Jasmine aliingia ndani ya ile gari na kukaa siti ya mbele kabisa ya Ethan. Kuna sehemu tunaenda? Hapana, ni mambo machache tunahitaji kufahamu kuhusu wewe. Kuna vitu Eva ameniambia na nimeona bora kukuuliza mimi mwenyewe. Vitu gani? Usiwe na haraka. Tunaenda taratibu, sawa? Mimi Eva ni rafiki yangu mkubwa sana, kiasi kwamba tumeweza kuwa kama ndugu sasa. Na yeye ametoka kijijini kama wewe, ila baada ya kufika mjini akapata bahati ya maisha. Pia alikuwa na elimu ambayo ilimfanya aweze kujiendeleza kimasomo mpaka akapata kazi. Hiyo ndio story fupi ya maisha ya Eva. Ila kipindi ameenda kijijini kwao kusalimia, ameniambia amekutana na wewe ndani ya basi. Aliniambia nimekutana na mdada mmoja ndani ya basi. Nimempenda sana. Na tuliweza kupiga story mbili tatu tukiwa ndani ya basi. Ila baada ya kuachana ile siku hakutegemea kama mngeweza kukutana tena siku ya leo. Yaani sio leo tu, pale ofisini mlivyokutanaga, hakutegemea kabisa. Kumbe Eva naye katoka kijijini? Ya, ila vijiji vya mbali kabisa na pale unapoishi wewe. Na amekuja mjini na akafanikiwa. Kama unavyoona, mafanikio yapo tu na utakuja kuwa mtu mkubwa baadaye kama ukipambana. Ethan. Jasmine alimuita Ethan huku akionekana kuwa na shauku kubwa ya kufanikiwa sana. Unatamani sana kuwa na mafanikio, si ndio? Kama ikitokea nikafanikiwa, nitamfurahisha sana mama yangu. Napambana sana kwa ajili ya mama yangu. Oh, unaishi na mama tu au unampenda sana mama? Naishi na wazazi wote wawili, ila baba yuko peke yake mara nyingi sana. Hataki mwanamke yoyote pale ndani ajishughulishe na chochote. Hivi bado kuna wazazi kama hao kumbe? Ya, wapo. Huku umefika vipi sasa? Kama baba yako hakutaka ujishughulishe na chochote. Nilitoroka nyumbani. Ndiyo. Ila mama anajua na ndio alifanya hiyo mipango.
Bila mama nisingekuwa huku mjini. Kwa hiyo mama alikutorosha, tuseme hivyo. Ya, ndo hivyo. Sawa basi. Kwa namna hiyo bado unahitaji usaidizi mkubwa sana. Vipi kuhusu huyu unayekaa naye? Yuko vizuri? Ndiyo, yuko vizuri tu. Anafaa kukaa na wewe? Ndiyo. Sijaona kama ana shida yoyote. Sijaona. Ni mshauri wangu mkubwa sana. Sina shida kusema ukweli. Niko vizuri. Sawa basi. Leo nitawapeleka nijue mnakoishi. Sawa, sawa. Lini uje kwangu kunisalimia? Sijajua, maana pale kazini nafasi ni ndogo sana ya kutoka. Basi nitakuja kukuchukua kesho. Kesho? Si tutakuwa ofisini kwenu? Sisi tumeshamaliza kila kitu. Kwa hiyo hamtaendelea kuwa kule tena. Mtarudi ofisini kwenu. Ila bado hatujapewa taarifa yoyote. Mtapewa tu. Labda imechelewa kuwafikia ila mtaipata. Umesema kesho utanichukua eh? Ndiyo. Baada ya kumaliza kula basi tutatoka pamoja. Kuna sehemu nataka kukupeleka. Utembee kidogo na wewe, sawa? Hapana Ethan, sitaweza kwenda. Kwa nini? Nitakuwa na nguo za kazini. Kwa hivyo sitaweza kwenda. Basi sawa. Tutaangalia ni namna gani ya kufanya ili tutoke, sawa? Na Eva? Ndiyo, nitampitia na Eva pia. Sawa, ila kesho mpaka nikwambie. Wewe tulia tu mpaka nitakapokuambia. Sawa, hakuna shida. Usiku unaingia Ethan, naomba niende nyumbani. Kila kitu kitakuwa tayari. Ah, kweli, kinaweza kuwa tayari. Rachel atakuwa ameshamaliza tayari, na maanisha pia. Poa, kamuite niwapeleke haraka. Jasmine akafungua mlango wa gari na kumfuata Rachel dukani. Alipofika dukani akakutana na Rachel na Eva wakiwa wanaendelea kupiga stori za hapa na pale huku wakiwa wanacheka. Mmefurahi kwa pamoja leo? Sasa we Jasmine, ulitaka tunune au? Mbona kama una wivu hivi? Umetukuta sisi tunacheka alafu unatuuliza hivyo. Sawa, ila mimi nakuacha dada yangu. Oh, ndio mnaondoka? Ndio. Na Ethan? Ndio. Sawa, uwe na safari njema. Pia usiku ulio mzuri kwenu. Nawapenda. Asante sana dada. Nimefurahi sana kwa ninyi kuwa hapa leo. Natamani hata iwe hivi kila siku. Kweli, kweli, usijali. Siku nyingine tutakuja mapema ili tushinde wote hapa. Nasubiri sana hiyo siku. Yasiwe maneno tu, bali vitendo vionekane. Usijali. Haya Eva, mimi natangulia kwenye gari. Sawa Jasmine. Jasmine akatembea taratibu kwenda kwenye gari. Wewe umemruhusu yule aende. Hili begi nani abebe? Kwani ukimsaidia kutakuwa kuna shida gani Rachel? Msaidie tu mwenzako, sawa? Kasahau kabisa kama ana begi huku. Anawahi nini sijui kule kwenye gari au Ethan anamvuruga? Ethan anamvuruga? Amna, nimesema tu. Umeanza kumuhisi mwenzako vibaya eh? Wala nimesema tu. Sawa, ila hakuna kitu chochote kama hicho. Kwani wanaume wanaaminika basi? Sio kwa Ethan. Sijui kama hana mambo, yani kwa mimi ninavyomfahamu hana mambo ya kijinga. Sawa, acha mimi niende basi da Eva. Poa Rachel, siku nyingine poa. Basi Rachel alitoka moja kwa moja na kuingia kwenye gari. Lakini kilichomshangaza ni kumkuta Jasmine akiwa amekaa siti ya mbele kabisa. Akavunga. Safari ikaendelea, akamwelekeza Ethan mpaka pale walipokuwa wanaishi. Ethan akafungua roki ya mlango wa Rachel, Rachel akashuka ndani ya gari. Alipokuwa anashuka aliona Ethan akiwa anahesabu pesa kwenye pochi yake. Rachel yeye alishuka na kuondoka. Mbona kama Rachel ana hasira? Hajaongea chochote kwenye gari na hapa ameondoka bila kusema chochote. Sijajua, sikuwa naye kule ndani, sijui ana shida gani. Okay, shika hii basi itakusaidia kwenye matumizi yako madogo madogo. Jasmine akachukua ile pesa na kuishika mkononi. Akiwa anataka kushuka, Ethan akamzuia. Unaenda wapi? Sijamaliza. Kuna zawadi nyingine? Ethan alimpatia pesa nyingine Jasmine. Ethan, pesa zote hizi za nini? Utatumia pia, utamtumia mama. Atapata hata ya kununulia sukari, sawa? Jasmine akashikwa na mshangao mkubwa sana baada ya kuona Ethan anataka kumsaidia mama yake. Mungu akubariki sana Ethan. Mpaka muda huu sijaona mtu mwenye upendo kama wewe. Asante sana. Usijali. Kwa hii 300,000 tu, mbona hata haina shida sana. Matumizi yake ni matumizi tu madogo madogo. Hapana Ethan, hii ni pesa inamfanya mama yangu awe huru sana pale nyumbani.
Jasmine aliongea kwa uchungu mkubwa. Kwa nini unasema hivyo? Ethan alimgeukia Jasmine na kuanza kumsikiliza nini anataka kusema. Kipindi nakuja huko, mama aliiba pesa kutoka kwa baba yangu ili mimi niweze kusafiri. Baada ya baba kutambua hilo, alichukua hatua za kumpiga sana mama yangu. Mwisho wa siku ikampelekea mama yangu kupata matatizo. Na ndani ya yale matatizo baba yangu akaondoka kabisa nyumbani. Mama hakuwa na chochote cha kumsaidia. Baba alidai mama atakaporudisha zile pesa basi ataweza kurejea pale nyumbani. Ilibidi mimi nirudishe zile pesa kwa mama yangu, japo zilikuwa pungufu. Baada ya kumpa baba pesa, baba akarudi nyumbani, ila hakutaka kumtibia tena mama yangu mpaka leo. Ethan alimsogelea Jasmine na kumshika mikono yake. Usilie Jasmine, najua haya ni maisha tu. Mambo yako yatakaa sawa na familia yako itaelewana tena. Usilie, wewe jikaze tu, pambana kwa ajili ya haya maisha. Mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe, nitakusaidia endapo utahitaji msaada wangu. Uwe ushauri, pesa au chochote kile, mimi nipo tayari. Futa machozi yako Jasmine. Jasmine akachukua zile pesa na kumwaga Ethan. Mimi naenda nyumbani, tutaonana basi. Sawa. Ila usikae nazo, kesho mtumie mama, sawa? Sawa. Poa, bye. Jasmine alimwaga Ethan na kuingia kwenye uchochoro mwembamba ili kuelekea nyumbani kwao. Alipofika alimkuta Rachel akiwa amekaa anamsubiri Jasmine. Leo hatuli? Na kusikiliza wewe mama Ethan. Jasmine alimwangalia Rachel na kukaa kimya. Unataka kukataa nini? Kama sio mtu wako ungekaa kwenye gari mpaka muda huo? Na nimeona akiwa anahesabu pesa. Leo sipiki. Da Rachel, hizi pesa sio zangu, namtumia mama kesho. Na nimemwambia Kevin. Da Rachel. Off, ndugu msikilizaji, mimi binafsi nakosa neno zuri. Aibu naona mimi. Huyu Rachel sijui anataka nini. Aibu yake naiona mimi. Kwenye kujiamulia mambo tu huyu binti yuko vizuri. Ameshamuita mwenzake mama Ethan tayari. Taarifa zimeshafika kwa Kevin tayari. Hata sielewi namsaidiaje binti yangu Jasmine. Mimi na wewe hatujui. Basi tusikose sehemu itakayofuata. Ulikuwa nami Madam Grace. Na niseme sehemu itakayofuata itakuwa ni nzuri zaidi. Twende tukaendelee kuona mambo jinsi yanavyoenda. Wanasema mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Jasmine mama ni anapigwa mawe sio ya kawaida. Basi nikutakie kila la heri ndugu msikilizaji, usituchoke maana sisi hatujai kukuchoka wewe. Bye bye.